Tulikubaliana tuje niwaone, nione kazi inakwendaje na kupata taarifa ya jaribio hili ambalo mnalifanya sasa hivi, kuona kama usahihishaji wa mitihani sasa utakuwa kidijitali kuanzia mtihani unaokuja huu wa vyuo vya ualimu. Na nashukuru taarifa nayoipata na ninavyoisikia na nilivyoona ni kwamba kila kitu kinaenda vizuri kama mlivyopanga. Kwa hiyo mitihani hasa itakapofanyika sasa hivi mtaanza kusahihisha moja kwa moja kwenye mtandao na itatuokolea fedha nyingi. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Baraza la Mitihani Tanzania. Mmetengeneza wenyewe mfumo wenyewe, wataalamu. Siku ile nilitoa vyeti hapa kwa wataalamu ambao wametengeneza mfumo huu. Unajua hapa karibuni tulikuwa tunanunua hii mifumo nje, tulikuwa tunainunua, na mimi nilifanya kazi hazina miaka miwili kama naibu katibu mkuu. Kazi kubwa ilikuwa ni kuzuia what we call vendor driven agents, yani mtu anatengeneza software yake anakuja kukuambia serikali unahitaji hii. Lakini mwelekeo huu wa serikali ambao sasa hivi unakwenda wa kutumia wataalamu wa ndani na tunautesti vizuri na tunaona unafanya kazi, inatupa fursa kubwa sana ya kwenda mbele kwenye mambo ya kidijitali. Mtaji uko hapa, si ndio? Mtaji uko wapi? Uko kichwani. Yaani ukiwa na watu brain iko vizuri, wanaweza kufanya mambo makubwa sana. Kwenye mambo mengi mengine unahitaji mtaji wa pesa nyingi, unahitaji mitambo mikubwa na kadhalika. Kwa hiyo kwa nchi yetu, nchi zetu ambazo zinaendelea, tunaweza tukasonga mbele haraka zaidi katika mambo ya kidijitali, na Baraza la Mitihani limeonyesha kazi nzuri sana. Sasa najua kwenye masuala ya mitihani kuna watu wanasema mitihani sio kipimo kizuri cha kujua mwanafunzi ana uwezo ama hana uwezo. Ni kweli, lakini hakuna kipimo bora kuliko cha mitihani tulicho nacho sasa hivi. Tungeweza kukutanisha wanafunzi wote kama hivi, badala ya kuwapa mitihani na kuongea nao, kuuliza maswali, kuinteract. Kwa kweli ungeweza kuwa na utaratibu mzuri zaidi wa kujua yule bwana, hata ukiongea naye, ukimsikia akiongea, anavyouliza maswali, anavyojibu, yuko vizuri. Tunazungumza wanafunzi nchi nzima, huo uwezekano wa kuwa na kiwango kimoja cha kuwapima wanafunzi Tanzania nzima kwa namna tofauti na mitihani hakipo. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na mitihani. Cha muhimu tu mitihani inavyotungwa na inavyosahihishwa. Nachoona hapa ni kwamba usahihishaji ni mzuri zaidi. Na ulikuwa mzuri kwenye manyo, lakini ulikuwa na gharama kubwa sana. Sasa hivi ni mzuri kama ulivyokuwa wakati ule, lakini uzuri wake ni kwamba unapunguza gharama. Na pengine tunaweza tukaweka wengi zaidi wa kucheki. Kama nilivyokuwa nasema pale, tukienda kwa mfano kwenye sekondari, tunaweza kuongeza idadi ya watu wa ku verify kwa sababu gharama nyingine zote tumeshaziokoa. Kwa hiyo tutakwenda mbele hivyo na tutajitahidi, tutashika mkono, tuhakikishe kwamba lengo la kufikia complete digitalization ikifika tarehe mwaka 2025 tuwe tumeshafika.
Nifurahi tu kukwambia mpaka sasa hivi tunapofika kwenye zoezi hili la usahihishaji pilot kwenye vyuo vyote nchini, tulituma kamati zetu za mitihani za mikoa zote zitembelee, kila kamati ya mitihani ya mkoa itembee kwenye vyuo vyote vinavyofanya usahihishaji, wajionee wenyewe kinachoendelea na watupe taarifa ya haraka juu ya kile walichokiona katika maeneo yao. Vyuo vyote vya Tanzania kamati zimepita na zimeleta taarifa nzuri sana, wanaendelea vizuri na kwa kweli hali ya mfumo imeenda vizuri sana. Na kwa sasa tunahitimisha almost kusahihisha, tunategemea kesho wanaweza wakamaliza zoezi hili la usahihishaji. Yapo masomo ambayo tayari ameshakamilisha kama physics na hesabu wako dakika za mwisho. Matarajio yetu yanaendana na sera ya serikali yetu ya awamu ya sita na maelekezo ya kwako mwenyewe Mheshimiwa Waziri, na sisi tumepanga mpango mkakati wa Baraza la Mitihani kutekeleza hayo. Ni mpango mkakati wa Baraza la Mitihani kuhakikisha katika utekelezaji wa shughuli za baraza kwenye serikali hii ya awamu ya sita na hii phase 1, inapofika 2025 tutakuwa tumemaliza kudigitalize mitihani yote peleka katika utaratibu huu wa usahihishaji. Kwa sasa hivi kwenye mitihani ya ualimu kwa mfano, tutaokoa zaidi ya shilingi milioni 550 kila mwaka. Lakini tutakapokuja mwakani tunategemea tutafanya hivi hivi kwenye mitihani ya kidato cha sita ambayo tutaokoa zaidi ya bilioni 1.5 kwa mwaka. Na tunategemea kufanya hivyo kwenye mitihani mwaka kesho kutwa, kwa maana ya 2024 tutakuwa na mitihani ya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 pamoja na hiyo kidato cha pili. Na mwaka wa mwisho 2025 tutakuwa na mitihani ya kidato cha 4. Na tunatarajia inapofika 2025 Tutakuwa idadi ya watahiniwa wameongezeka sana kutoka idadi ya wanaofanya mitihani wote milioni 4 kwenda milioni 7. Kwa hiyo tunategemea mwaka ule tutakuwa na uwezo wa kuokoa zaidi ya bilioni 31.5 kila mwaka.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.